Kituo cha pili cha mafuta cha Kipevu kwenye bandari ya Mombasa hivi leo tarehe 18 Juni mwaka 2024 saa 8 mchana kimepokea meli kubwa zaidi kuwahi kufika katika kituo hicho tangu kuzinduliwa kwake. Meli ya MT Malin Sadin yenye urefu wa mita 275 na upana wake ikiwa ni mita 48 ilifanya ziara yake ya kwanza katika bandari ya Mombasa ikiongozwa na nahodha wa kutoka taifa la Georgia barani Ulaya. MT Malin imewasili nchini na shehena ya gesi na mafuta ya uzani wa 121,749 ikiwa hizi ni metric tons, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Captain William Ruto.
Today we are honored to have received one of the biggest vessels ever to receive in the port of Mombasa, which is carrying over 121,749 metric tons. Out of which that cargo, 40% is for the transit market. So when we say the port of Mombasa is the gateway to East and Central Africa, this is really what we mean. That despite the cargo which this ship is bringing of over 121,000, 40% is for the transit market.
The first time I'm here, I'm 40 years almost at sea, so Mombasa I'm visiting first time.
Ni kutokana na ukubwa wake, meli hii ilihitaji ujuzi na maarifa ya hali ya juu kutia nanga katika kituo hiki.
In terms of the depth of the water, this ship has a draft of 14.5 meters, which is one of the biggest also we have handled.
Captain Ruto vile vile amedokeza juhudi za kuendeleza uchimbaji wa kituo hiki ili kuwezesha bandari ya Mombasa kupokea meli kubwa zaidi ya hii kwenye siku za usoni.
Our channel has been dredged to minus 15 meters. So we are also having plans to continue dredging the channel to minus 16 meters, so that we don't need to be bringing ships during high water.
Yes, Captain told us, so if the channel will be dredged until 60 meters, We will keep full ship, yeah, full cargo, not like with 121, it will be 150 at least, thousand metric tons.
Yes, yes.
Ni wakati huo huo ambapo Captain Ruto amewahimiza wawekezaji zaidi kuwekeza kwenye vituo vya kuhifadhi mizigo ili kukuza bandari hiyo, akiitaja kama bora zaidi katika eneo hili.
That we will continue supporting the business community, investors in this country, to bring more cargo. This terminal is able to handle ships of up to 170,000 deadweight ton. The product which is on board is from ADNOC. ADNOC also want to invest in this country, and we are welcoming them to come and do more investment so that they make this port of Mombasa as a transshipment hub for their products. If they build more storage facilities, we will be able to handle more products that can be able to cater for the market for East and Central Africa.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.